Kwa majina naitwa David Buke, mimi ni msimamizi wa lishe bora katika kaunti ya Marsabit, na leo ningependa kupeana information kuhusu hali ya malnutrition, utapiamlo katika jimbo la Marsabit. Tumeona hali ya malnutrition inaenda juu na juu ya kiangazi na pia maziwa katika boma, familia wengi inaonekana imepungua, na pia inaonekana kwa sababu ya jalali hali ni ngumu, na hii inaonyesha kuwa hali ya utapiamlo, malnutrition inaongezeka katika watoto na pia wamama. Na hii pia tuna shida ingine yenye tunaona ni hali shida ya maji ambayo jamii mahali pengi wana complain kuhusu shortage of water within the county, across the sub counties. Na pia season hii haikufanya vizuri kwa mvua, na pia tume experience total crop failure ambayo katika shamba tunaona vyakula hakuna, na familia wengi saa hizi kuna inject ambayo tunapata katika social media, kuna familia ambao wanalala njaa na kuna shida kama hizo ambazo tunaona. Na pia ripoti yetu ya health ambayo tunapata from all the health facilities across the county pia inaonyesha hali hiyo ngumu kuwa kiwango ya watoto, namba ya watoto ambao wako na utapiamlo imeongezeka na pia kwa mama. Kwa hivyo sisi kama idara ya afya kwa sasa tunaendelea kufanya kitu inaitwa mass screening, kufanya active case finding katika communities, kwenda kwa nyumba kwa nyumba na kufanya community mobilization in the villages, na officers wetu wako pande zote za kaunti hii kufanya mass screening ili tuweze kuscreen na kupata watoto ambao wako na utapiamlo ili tuweze kuwasaidia kwa kucover kwa programu yetu ya nutrition ambayo tunaita supplementary feeding program na therapeutic program ili waweze kupata matibabu kutoka hospitalini. Kwa hivyo nahimiza wamama caregivers wapeleke watoto wao pindi mfanyakazi wa idara wa afya ambao wanatoka katika hospitali karibu wanapowatembelea, naomba uwaruhusu ili waweze kufanya screening ili watoto na wamama wajawazito waweze kupata usaidizi. Na pia nahimiza na naomba idara tofauti tofauti ambao wanaishi wanafanya hapa kazi Marsabit waweze kusaidia jamii katika hali hii ngumu, ili tuweze kusaidia jamii ili tusipoteze maisha ya mtu yoyote. Asanteni.
Maybe kwa hivi sasa tuko asilimia ngapi? Ni eneo bunge.